Nataka kuibia leo juu sasa leo tumechelewa kiasi. Galatians chapter 4. Lakini nasema kuwa mrithi wakati ambao ni mtoto. Praise the Lord. Kwa hivyo mrithi ni mtu yule ambaye anaashiwa mali na baba yake. Praise the Lord. Ama anapatiwa vitu na baba yake, anamwambia sasa hii shamba ni yako, hii ni yako, hii ni yako, hii ni yako. Akiwa mtoto hana tofauti na mtu. Kwa hivyo yeye ni mtoto wa familia hiyo na ni mtoto wa nyumba ya ufalme, lakini atakuwa ni mtu ingawa ni bwana wayo, ingawa Mungu patika besi kidogo baba, ingawa Mungu amempatia, praise the name of the Lord, amempatia vitu zote ziwe chini ya mikono yake, praise the name of the Lord, mali yote ni ya, lakini hatapatiwa, praise the name of the Lord, hatapatiwa mali yake na hatapatiwa urithi wake, hatapatiwa baraka zake, hatapatiwa chochote ya beni chake, praise the name of the Lord, kwa sababu amekataa kukomaa, kwa sababu amekuwa ni mtoto.
Ndio. Amen. Ni mtoto.
Maana ukimpatia vitu na ni mtoto, huyo mtoto utamharibu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni vile huwezi kuwa mtoto wako umpatie kitu fulani. Praise the name of the Lord.
Amen.
Umwambie sasa, chukua hii enda naye, umpatie shamba. Praise the name of the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawezi mpaka wakati atafika kiwango ya kukomaa. Hapo ndio utakuta ya kwamba zile vitu ambao uko nazo utakaa nazo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hapo usipatie mawakili wasiangali yake.
Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Upatie watu wa kutunza, upatie watu ambao wamekomaa wanaweza tunza.
Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mwathani ya kumyo.
Amen.
Kuna vitu zetu wapendwa, Mungu amepatiana zitunze na wengine mpaka wakati utakomaa tupatiwe.
Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mpaka wakati tunafika kiwango ya kukomaa, Mungu aseme sasa ninaangalia, nimekuangalia. Na Mungu hakupimi kama mwanadamu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Jinsi ya kupima vile Mungu anakupima aone kana unakomaa, kuna mambo mengi anaangalia ndani yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mtu anaweza kuhurumia, lakini Mungu sio Mungu. Biblia inasema Mungu ni mwenye haki na Mungu si wa kudanganyika. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hana tofauti na mtumwa ingawa ni baba wa yeyote. Wacha tumalizie. Tuendelee kidogo. Praise the Lord. Bali yu chini. Kwa hivyo ule mtoto ako chini ya mawakili, vitu zake ziko na mawakili. Kwa hivyo baba anachukua vitu anapatia wakili. Praise the name of the Lord.
Amen.
Anaandika na wakili, anamwambia sasa hii wakati mtoto wangu utaona atamaliza shule akute at least ni mtu ambaye anaweza kuwa ni mwaminifu, anaweza komaa, unaweza mpatia hii kitu yangu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ndio unaona wazazi wengine wanaenda kwa wakili wanaandika wili. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na hajui hiyo wili inapatia wakili, anaiweka.
Wakili.
Anaiweka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Hiyo wili itatolewa wakati mtoto atakuwa amekomaa.
Amen.
Ndio wili yake itatolewa.
Yes.
Kwa hivyo huyu mtoto akiwa hapa, praise the Lord, ataishi kwa neema ingine hapa tu.
Itatolewa. Amen. Yes.
Praise the Lord. Hata wakati mwingine atateseka.
Amen.
Si ni kweli?
Ndio.
Mpaka ile vitu hatapatiwa.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Hatapatiwa maana ni mtoto.
Ni mtoto.
Ambia mtu ni mtoto.
Ni mtoto.
Yuko chini wa makini watunzaji wakati uliokwisha mpaka wakati uliokwisha kuamlishwa na Baba.
Yes. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Mwathani ya kumyo.
Amen.
Hivyo ni kusema ya kwamba huyu mtu kajakomaa. Kwa hivyo akipatiwa kama hajakomaa atasubua, atauza shamba. Praise the Lord.
Amen.
Kuna mwingine anaweza patiwa kitu kikubwa mtu hapa tu kwa kanisa na ameokoka na amejazwa na anaongea na dini, ukute tu ameaminiwa kakazi kidogo tu na Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Hayo ukute huyu mtu ameharibika sana. Madhani ya kumyo.
Amen.
Kuna wengine akipatiwa ngiri 10 hapa anatoka wazimu. Kuna wengine akipatiwa elfu 50,000 hapa anatoka wazimu peke yake. Hautamuona. Praise the Lord.
Amen.
Mwingine anangojea apatiwe kama 30,000 hapa 50,000. Utakumkuta akiuliza ya kwamba Guinness inatokaga aje? Utamkuta huko. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu hajakomaa.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Na kuna mwingine akipatiwa 100 hata utasikia kama ako na kitu. Hata oni. Praise the Lord.
Amen.
Kuna mwingine hata akipatiwa 200,000 hana shida na hata abadilishe hata sare ya kutembea.
Lakini mwingine atakibadilisha, atatembea hivi. Atatembea yani style nyingine ambayo hajatembea. Praise the Lord. Kuna mwingine akipatiwa hata kuongea vile ataongea, atabadilisha mpaka vile anaongeaga.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini mwingine kwa sababu amefika hiyo kiwango hana shida na hiyo.
Hana shida.
Praise the Lord.
Amen.
Hata akipatiwa kiwango, hata apelekwe kiwango fulani, ile vile yako ndivyo yako. Praise the Lord.
Amen.
Hata kuwa na kiburi.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini mwingine akipatiwa atakuwa na kiburi juu sana, ambaye hajakuwa mpaka aongezee. Haleluya, mpaka jinsi ya kuongea, hata kuongelesha watu ataongea watu bila atasikia anaongelesha watu ni kwa sababu ako na kiburi. Huyo mtu anaonekana bado hajakomaa, ni mtoto. Praise the Lord.
Amen.
Inafika wakati hata ukibarikiwa hata ubadilishi vile unaongeaga, haubadilishi vile unatembeaga. Praise the Lord.
Amen.
Uko vile tu, hata ijulikane kama uko na kitu ama hauna. Praise the Lord.
Amen.
Unaambia Mungu atukuzwe kwa mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Unasema sio mimi, ni Mungu peke yako. Praise the Lord.
Ndio.
Hata watu wakikwambia umebarikiwa, ambie Bwana, oh, sio mimi, ni Mungu amenifikisha hapo.
Amen. Yes. Yes.
Usione wewe wapendwa, uone Mungu, useme Mungu, sifa zote na utukufu zikurudie, sio mimi.
Ndio. Oh yes.
Haleluya. Yaani ujioni unaona Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Naye Mungu akiona hivyo anaendelea kukubariki.
Yes.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ni mtu aliyokomaa, pia mtu aliyokomaa.
Ni mtu aliyekomaa.
Mungu anatafuta watu ambao watakubali kukomaa ili waamua, ili vitu zao ambazo zimewekwa waweze kupatiwa.
Yes. Ndio.
Na mtu hawezi patiwa kitu chake kama hajakubali kukomaa.
Yes. Ndio. Oh yes.
Vitu zako zitapatiwa mawakili.
Ndio.
Praise the name of the Lord. Ni wakati wa pendo umefika.
Amen.
Mungu anatuita tuweze kukomaa.
Ndio.
Ambia mtu kukomaa.
Yes. Kukomaa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kadhalika tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kaida za dunia. Kwa hiyo mtu akiwa mtoto anaongozwa na mambo ya dunia.
Oh yes.
Anatumikishwa na dunia. Praise the name of the Lord. Ambia mtu akiwa mtoto anafanya mambo ya dunia. Praise the name of the Lord. Paulo anasema ya kwamba, sijui kama nitasoma nikimalizia na hii. Leo nimechelewa kuanzia.